Rais Samia. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa kwetu Kagera kwa kweli umeendelea kuleta maendeleo makubwa sana. Nilikufikishia ombi kwamba ndugu zangu hawa, yupo Askofu Kilaini pale na yupo Askofu Kesho Mshahara Abednego, alileta maombi kwamba vile vyuo ambavyo vilikuwa vimefungwa ambavyo vinamilikiwa na makanisa haya, waliomba kwamba wanaomba pengine vifunguliwe. Ulinijibu hivi Mheshimiwa Rais, ulisema sasa umeleta fedha dola milioni 8 kwa ajili ya kuanza kujenga chuo kikuu, tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kwa mantiki hiyo mkoa umekwisha kabidhi ardhi chuo kikuu cha Dar es Salaam eneo la Kangabusharo na Itawa zaidi ya eka 300, na muda sio mrefu chuo kinaanza kujengwa kwa maslahi mapana ya Wanakagera. Piga makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Samia, baadhi ya watu wameendelea kutembea barabarani kwamba huu mkoa hauna maendeleo, na wengi wanasema hauna maendeleo kwa sababu serikali haileti maendeleo, na sababu zinazotolewa ni zile kuanzia uhuru, vita Kagera na kila kitu. Wapo watu wanaosema mkoa huu umekuwa masikini kwa sababu ya vita ya Idi Amini, vita Uganda na Tanzania. Sasa nyinyi mnaolalamika, wakati wa vita hiyo mlipigwa mabomu, mliteguliwa miguu au vinginevyo. Naomba tukafanye kazi, tuache visingizio. Vyuo hivi vinakuja hapa, tulete watoto waje wasome hapa. Makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais Samia, kuna miradi ya maji hapa inaendelea. Kwa upande wa RUWASA zaidi ya bilioni 40 zinaendelea kutekeleza miradi ya maji, na mradi mmojawapo ambao ulikuwa kama umetelekezwa ni mradi wa hapa Kemondo, mradi ambao utahudumia vijiji 14, na moja kijiji Mheshimiwa Rais kitakachohudumiwa ni kijiji anachotoka Dr. Bashiru huyu hapa. Kama mimi ni muongo atasema yeye na akaeneze sera ya Rais Samia kule kijijini. Tupige makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wetu, lakini kuja upande wa Omrushaka, kuja mpaka Nkwenda, kuja kuongeza moja kwa moja huku Karagwe. Pigeni makofi kwa Rais Samia kwa kuanza kujenga barabara hiyo. Lakini vile vile kuna barabara inaitwa barabara Murongo kuja moja kwa moja Mgakorongo hapa upande wa Karagwe, kwa ndugu yangu huyu kwa ndugu yangu Waziri Bashungwa. Barabara hiyo itaanza kujengwa muda sio mrefu. Lakini kule kule Karagwe umetupatia tena barabara ya kilomita 60 kuelekea kule Benako Ngara, umekwisha toa bilioni 109 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo, na tayari mkandarasi yuko site. Makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Haya mambo sio nayasoma hapa, nayasema kwa sababu nashinda site kila siku kwa ajili ya kazi za Rais Samia. Pigeni makofi tena ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Rais Samia, hivi juzi juzi ulituita pale Ikulu, na kwa mara ya kwanza nilifika pale Ikulu tangu benteua, ulitukabidhi madarasa 514 kwa ajili ya kuanza kujengwa kwenye mkoa wetu. Madarasa hayo ulitukabidhi bilioni 10 na milioni 280, na madarasa ya kwanza ulitukabidhi madarasa 881 ambayo yaligharimu shilingi bilioni 17 na milioni 700. Pigeni makofi kwa Rais Samia. Maana yake chuo hiki wataka kuja kusoma ni hawa ambao Rais Samia anawekeza leo. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais Samia, bajeti ya mwaka 2022 umetupatia bilioni 28 kwa ajili ya kuanza kutekeleza miradi ya barabara hapa kwetu. Pigeni pia makofi ndugu zangu. Naona mmelala sana. Kagera! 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 Rais Samia, sema kazi iendelee. Semeni kazi iendelee. Mheshimiwa Rais Samia, kazi ziko nyingi ambazo zinaendelea kutekelezwa katika mkoa wetu. Itoshe tu kusema katika mkoa huu sisi tuko pamoja sana. Tuko pamoja na wabunge, tuko pamoja na Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja na viongozi wote. Wakuu wa wilaya wananisaidia kazi nzuri. Hebu simameni wakuu wa wilaya, rais aweze kuwaona. Maana msipoonekana mnaweza msiteuliwe. Hawa hapa Naomba wakurugenzi msimame. Wale ndio wale wa madarasa. Naomba madasi msimame. Very good. Madiwani naomba msimame. Haya, naomba wabunge wote. Yuko pale Mheshimiwa Bashiru, yuko pale Mlamula, yuko Mheshimiwa Mwijage, yuko Mama Mshasu, yupo Ndaisaba, yupo mbunge wa Misenyi. Kule nyuma naona kuna mbunge tena pale Kikoyo. Pigeni makofi jamani kwa wabunge hawa. Haya, Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi kwa kweli nakushukuru sana. Huduma za umeme hapa kwetu ziko vizuri. Mkoa huu unatumia megawati 24.5, lakini mahitaji ni megawati 28. Tunakushukuru sana kwa kile kituo ulichojenga pale Nyakanazi ambacho kitaendelea kusolve masuala ya umeme katika mkoa wetu. Kwa hiyo katika umeme, katika viwanda vyote vikubwa tulivyonavyo hapa, tuna viwanda vikubwa 10 kikiwemo kiwanda cha Kagera Sugar. Mzee Sefu huko wapi? Nilimuona hapa. Kile kiwanda cha Kagera Sugar ndio ambacho kina ni the largest irrigation system in Africa. Maanake ni kiwanda kikubwa sana, kiko Kagera. Kwa hiyo tuache visingizio ndugu zangu wana Kagera. Maendeleo yamekuja sasa, Rais Samia ametupendelea, tuanze kukimbia mchaka mchaka, tuache majungu, kupigana majungu wenyewe, tufanye kazi. Majungu sio muda wake huu, bali tufanye kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye!
Oye!
Miradi oye!
Oye!
Ningeshangaa sana MC angeniondoa, maana haya nayo yaongea ndio aliyoyafanya Rais Samia. Asante sana.